Mimi siku ile si nikuletea, nilivyomleta yule binti nikamwambia hapa ongea na Singo. Nashangaa wewe unaongea naye mtu unamwacha bwana, akaja akaondoka hivi hivi. Sikia bwana.
Binti mwenyewe mapepe yule.
Mapepe wapi, muoga tu wewe. Wewe umeshindwa kumalizana na mtu yuko ndani chumbani kabisa ndugu yangu.
Ah.
Singo unaniangusha bwana.
Vitu vingine vigeni bwana.
Ulimshika, ulimkumbatia au ile kwaje tena?
Nimkumbatie ila ni mabaridi bwana.
Ila Singo bwana unapenda kukariri ndugu. Yule mwanamke si mweupe. Mweupe huwa ni wa baridi.
Kweli?
Sasa unategemea wale weupe.
Nini hiyo? Unamimina nini?
Tusipangiane. Na mimi na nini si maji haya hapa. Haya hapa. Shika. Na mimi na nini?
Bwana maji gani analia shh kwenye
Maji haya. Wewe muda ule ni dukani si nimwambia naomba maji au ukusikia?
Maji inatoa povu.
Nitaondoka. Nitaondoka.
Bana njoo. Fisi.
Nitaondoka. Nitafanyaje?
Njoo bwana.
Nitafanyaje?
Njoo, utaondoka usiondoke. Mimi ninachotaka tufike nyumbani bwana. Wewe kunywa maji tufike nyumbani bwana.
Sasa haya mengine unayoyafikiria wewe sio yenyewe.
Sawa, ni maji. Ila ninachotaka tu tufike nyumbani.
Nyumbani tunafika salama. Mimi si wewe si jembe langu.
Wewe jembe langu, lakini kuna muda mwingine unaniuzigi kweli yani. Yaani kwamba maji unakunywa hivyo kweli?
Ni vipi? Shika basi kunywa na wewe. Shika hapa. Au wewe una kiu?
Umefungua?
Au una kiu au nije nikupe alafu uanze wewe nataka kukojoa sasa hivi bado tuko kwa watu huku.
Nakunywa kidogo tu.
Wewe tulia kwanza. Wewe kwanza una kiu. Tulia kwanza watu tunywe kwanza.
Sina uhakika na hayo maji bwana.
Twende.
Maji yana gesi? Kwa kweli. Haya bwana, sawa, twende nyumbani bwana.
Twende. Niko hapa, niko hapa. Niko hapa. Twende. Twende baba.
Yaani maji hayo kweli mpaka mtu unafanya hivi. Kweli. Mimi sikuamini bwana.
Uniamini mimi? Uniamini?
Mimi sikuamini bwana.
Ina maana uniamini mimi nimekuwaje yaani uniamini? Wewe mweuni.
Wewe bwana, sauti imeanza kubadilika bwana. Ah.
Sauti kubadilika inahusiana nini na wewe? Sikiliza. Mimi nilishakwambia nafanya mazoezi ya kuimba muziki wa kupanda na kushuka mapiano ya South Africa. Hata unaona napandisha juu na shusha juu. Napandisha juu. Kwa hiyo na nini napandisha na kushusha. Wewe shida iko wapi?
Wewe bwana, mazoezi gani bwana unafanyia hapa bwana?
Fishi.
Mimi zungu na
Sasa hizi bwana.
Vipi bwana? Jungu.
Sasa hizi bwana Singo. Mkono huu hapa bwana, nipo huku.
safi bwana. Hai.
Salama.
Bwana huyu jamaa bwana mimi simuelewi bwana.
Umeelewa nini bwana? Vipi bwana? Habari za umetokea wapi kwanza?
Nipo Tegeta kwa ndevu. Vipi habari za Mbezi Beach?
Habari za wapi? Hebu ngoja kwanza. Kwani hapa wapi?
Hapa ni Tegeta kwa ndevu.
Ah, mimi nilijua tu bwana. Mimi nilijua.
Huyu atakuwa dereva bajaji, sio mwingine. Dereva bajaji nikamwambia tupeleke nyumbani mpaka ndani. Yule dereva yule tunamjua yule. Akatuchukua akatuleta kwa ndevu. Ana maana gani na sisi? Alikuwa na nia ovu. Nia yake ilikuwa ni ovu. Yaani yule alikuwa na nia ya kutupaka mafuta yule. Ndio maana kuna muda nilimkoromea nikamwambia wewe tulia wewe. Alikuwa ananishika huku nikamwambia wewe tulia wewe. Yule dereva sio mtu mzuri yule. Yule sio mtu mzuri.
Bwana wewe ni king'ang'anizi bwana. Wewe kweli bajaji wetu sisi waga anaga ana kigugumizi, huyu umemchukua anaongea haraka haraka bwana, nikakwambia sio yeye, unasema yeye bwana.
Kigugumizi huwa kuna muda hakikai, kinaondoka. Uongo kweli?
Kweli ukinywa maji si kinaisha na wewe Singo.
Unaona sasa?
Bwana
Kigugumizi hakuwa nacho. Muda ule mimi namjua ni yule, lakini lengo lake halikufanikiwa. Maana nilikuwa mkali vibaya mno. Vipi bwana? Tunaelekea wapi sasa?
Lakini Fishi, wewe umelewa. Mwenzio kipofu. Kweli mtafanikiwa kufika nyumbani?
mimi nilijua tu bwana. Mimi nilijua bwana, tangu njia nzima najua tu mimi nimehisi tu, lakini basi tu bwana. Huyu jamaa bwana. Juzi mwenyewe tu bwana tumetoka huko, sisi tulikuwa tunatokea wapi kwa nini tunaenda kusalimia sehemu. Tukafika sehemu bwana akaniambia ngoja nikojoe bwana. Jamaa si amelala bwana, kumbe amezidiwa na pombe bwana. Mimi nimekaa nimemsubiria mpaka mwenyewe nikachoka nikalala hapo hapo. Tumelala nje mtaroni bwana.
Unaanza kutoa siri, si ndivyo? Unaanza kutoa siri? Uliona?
Sema ukweli.
Wewe ulikuwa unajua wewe unaona usiku na mchana, unaona wewe? Unaona?
Anahisi bwana.
Anahisi.
Sasa usiku ukiingia sinajua tu.
Mimi unamwacha. Kwanza nitampeleka kituo cha watoto yatima kwanza.
Bwana, unamwacha ndugu yako?
Nampeleka kwenye kituo cha watoto yatima.
Unapeka watoto watoto yatima ni yatima.
Bora.
Wewe si mlemavu.
Kituo cha watoto wenye ulemavu.
Na hawezi kupokelewa kama uko hai. Wewe ungekufa, yeye angepokelewa kwenye kile kituo. Sasa wewe uko hai, hawezi kupokelewa kwa sababu ndo msaada mkubwa kwake.
Ndio hivyo kumbe.
Ah.
Sasa mimi huyu mimi namtelekeza basi.
Wewe
Mimi huyu namwacha bwana. Mimi anichosha. Sikiliza bwana. Mimi siwezi kukaa na mtu ana gubu. Mtu kila siku kimfanyia hili. Sikiliza. Nimempelekea maji ya chooni, ameshamaliza kujisaidia. Maji yako wapi? Mimi kweli nikamuonyesha maji haya hapa kweli? Wakati maji yako pale mbele bwana. Mambo gani hapa?
Sikiliza bwana Zungu bwana. Unajua Zungu, mimi huwa napenda kukwambia ukweli bwana. Asubuhi wakati natoka nyumbani jamaa bwana amepasha kiporo. Baada ya dakika mbili nasikia harufu ya wali bwana. Mimi nikimuuliza nasikia harufu ya wali, unakula nini huko? Ananipa kiporo ni nani bwana.
Huyu muongo, mimi wali sijui kupika. Huyu kanisa wali wa jirani. Wewe single bwana, mimi wali ninajua kupika toka lini?
Sasa hilo ni swala lenu wenyewe. Twendeni wapandishe gari hapo na mimi mwenyewe nipande gari nikamalizie kimeo changu kule maeneo ya kwenu, mambo yaishe. Twende.
Hapo Zungu unasikia? Na jamaa amekuja kulalamika jana hapo asubuhi. Anasema eti ulimuunganisha nyumba yake ukaunganisha sijui vibaya, nyumba yote imepiga shoti bwana.
Sasa amekulalamikia wewe inakuhusu nini?
Si nikwambia ni mnafiki huyu?
Hem, twende huko bwana, wewe ndo mwenye nyumba.
Mimi si nikwambia ni mnafiki.
Twende bwana, twende nyumba na twende.